Wapenzi na wasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Unaposikia hii sauti inapoendelea kutoka, tuomba muweze kukaribia na tuweze kufikiria pamoja jinsi na namna venye Yesu anataka tuweze kuwa tunafanya katika huu ulimwengu wa sasa saa hii. One, one, two. One, two, one, two, mic testing. Nachukua nafasi hii niweze kuwasalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Sasa nachukua fursa hii niweze kufungua mkutano wetu siku ya leo kwa ombi. Mtakatifu, Mtakatifu, tukuja mbele zako, umekuwa pamoja nasi, umetuongoza wakati ambapo tunaweza kufungua vinywa vyetu kutoa maneno ambayo uliweza kutuamuru tuende ulimwenguni mote tukahubirie watu neno lako, wakiamini na kuwabatiza. Baba, tuko hapa huu mji wa Tana Ranch tukifanya mapenzi ambayo uliweza kutuamuru tukaweze kufanya. Tuombe ukaweza kuwa pamoja nasi. Chochote chenye shetani anaweza kuleta visanga katika huu mkutano, tumkemea kwa jina la Yesu Kristo. Na ni kupitia jina tukufu la mwanao Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen.
Tukaribishe tu ama.
Nakaribisha mwalimu mwenye anaenda kutufundisha mambo ya unabii, mambo ambayo yenye yanaendelea duniani, ndiyo Yesu akuje mara ya pili. Kila mtu akuwe amejiandaa, asiseme akusikia sauti ya Mungu ikinena. Karibu mtumishi.
Basi tunachukua nafasi hii ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tunaposoma maandiko katika Mathayo 28 mstari wake ni wa 19, Biblia takatifu inasema Yesu alituma wanafunzi wake na akawaambia, edeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote mataifa. Mwalimu wangu, naomba unisomee andiko hiyo. Hivyo basi ni lazima tufanye jukumu letu, maana historia ya dunia inafungwa tena taratibu, watu wasijue. Historia ya dunia itafungwa taratibu, watu wasijue. Mwalimu wangu nisaidie Mathayo 10:28 mstari wake ni wa 19. Maandiko inasemaje? Yesu alitumana na akawa ameambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mwote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo mwalimu wangu, tembea katika Biblia tusikie Biblia inasemaje ili tupate ombi. Mwalimu wangu soma Mathayo 28 mstari wake ni wa 19. Maandiko inasemaje mwalimu wangu? Mwalimu wangu. Maandiko inasemaje? Mathayo 28:19.
Mathayo. Mathayo 28.
Maandiko inasemaje? Soma mwalimu wangu. Iko sauti. Soma mwalimu wangu. Kama ukuje hapa.
Mathayo
28:19.
28.
Maandiko inasemaje?
19 inasema hivi.
Inasema nini?
Inasema hivi. Mathayo 28:19. Basi enendeni. Basi enendeni
Biblia ikasema basi enendeni
mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza
katika
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na la nani? Asante. Sasa Sisi tumekuja kwa maana ujumbe tulio nao tuliwaambia ya kwamba ni ujumbe tofauti na ule umezoea. Ujumbe ambao umezoea ni ujumbe ambao sisi hatuna. Ujumbe tulio nao ni ujumbe wa pekee, maana ni ujumbe ambao hautausikia. Utakaa sana bila kusikia ujumbe tulio nao. Haya, sasa hebu na tuweze kuomba. Baba wetu, kupitia kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umeweza kuona ni vyema tuweze kuwa katika mji huu. Kristo, tumekuja katika eneo hili ili tuweze kunena maneno yako jinsi yalivyo. Tuwezeshe kuyatoa kulingana na mbingu, ili Kristo watu walio katika sehemu hili wajue ni kipindi cha mwisho, watoke Babeli, ili Kristo wasinje wakaangamia pamoja na Babeli. Kristo, tunashukuru maana wewe ni mwalimu wetu na utatufundisha kulingana na elimu ya mbinguni. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Ndugu zangu, tumekuwa tukisema ya kwamba watu wamefanyia makosa makubwa. Watu wamefanya makosa makubwa kuweka akili zao ndani ya wanadamu ama katika wanadamu. Wanadamu wengi wamefanya uasi mkubwa na watu wangali wanawafuata. Mwalimu wangu nisaidie Yeremia. Mungu anapopima watu wake anasema tumefanya maovu mawili. Anasema Mungu anaona watu wake wamefanya maovu mawili. Ya kwanza, mwalimu wangu, 2:11 Yeremia.
Yeremia
2:11. Mungu anashangaa kwa sababu watu wamefanya maovu mawili.
2:11.
Gani na gani? Mwalimu wangu soma.
2:11 inasema hivi:
Kuja hapo mwalimu wangu.
Je,
Je?
taifa wamebadili miungu yao, ingawa siyo miungu, lakini watu wangu wamebadili utukufu wao,
Biblia inasema watu wangu wamebadili nini?
utukufu wao
Utukufu wao.
kwa ajili ya kitu kisichofaidi,
Angalia, Biblia inasema watu wangu wamefanyaje mwalimu?
wameibadili amri.
Mwalimu wangu, nisomee andiko tena. Kaa vizuri. Haya, soma.
Inasema hivi: Je, taifa wamebadili miungu, wamebadili miungu yao, ingawa si miungu, lakini watu wangu, watu wa Mungu,
Inasemaje? Je? Ati watu wa nani? Wamefanyaje?
wamebadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia, kwa ajili ya kitu kisichofaidia.
Nini? Ati songa na andiko. Watu wamebadilisha utukufu wao. Angalia saa hii Biblia inasema watu wamebadilisha utukufu wao. Angalia vile watu waliumbwa na Mungu. Watu waliumbwa na Mungu wakiwa wakamilifu. Lakini je, Mungu anasema watu wamebadili utukufu wao. Angalia. Unajua mimi ninashangaa watu. Haya mwalimu, teremka na andiko usikie.
Inasema hivi: enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, ukaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana.
Inasemaje? Yaani mkaogope sana Asema Bwana. Angalia jambo hili, watu wakaogope sana. Maana saa hii Yesu akikuja, ninakuambia watu ambao wataandamana hivi kupotea, Biblia inasema wanakaa mchanga wa baharini. Maana watu, mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu kinaitwa Ayubu.
Naam.
Mungu anashangaa, na nikasema ya kwamba Mungu ako na ujumbe wa pekee kwa watu wanaompenda.
Ayubu
Maana dunia hii, mwalimu, kwanza anza Isaia, anza kitabu kinaitwa Isaia 24.
Isaia 24,
Dunia hii ninawaambia ya kwamba itachomwa moto, watu wasijue. Maana watu wamefanya uasi na wanaenda makanisani na hawajawahi jua kama wanafanyia Mungu dhambi za ajabu. Na ni Biblia kusema, utofautishe Biblia kusema na Mhubiri kusema. Mwalimu wangu soma andiko 24:3.
Isaia 24:3.
Maandiko inasemaje?
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Dunia hii itafanywa Tupu kabisa na kuharibiwa kabisa.
Na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo,
Maana Bwana amenena neno gani?
neno hilo.
Kwa nini?
Dunia inaomboleza, dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu umedhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Ati Kwa nini? Hata watu wa mapresidenti wote, watu dunia, Biblia inasema wakuu wa dunia wamefanyaje?
wakuu wa dunia. Inasema hivi andiko, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Mwalimu iseme dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu huu unadhoofika, watu wasijue, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana
Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, kwa maana
wameziasi sheria, wameziasi sheria.
ati wamefanyaje? Wamefanyaje? Hiyo ndio inakula dunia. Na unaulishangaa, watu wanauliza korona imetoka wapi? Korona kwa nini isikuje duniani? Yaani watu wamefanya uasi mkubwa na wanaomba Mungu. Unajua, na nashangaa kuona watu wakiomba Mungu tuondolee korona. Korona itaondoka aje juu ya dunia? Yaani watu hawasomi maandiko wajue ni njia gani korona inaweza kuondoka kwa dunia. Ninaona watu mikutano mingi, ndio tuliwaambia injili nyingi 90% ni ya uongo. Wahubiri 90% wanaohubiri ni injili bandia. Na nitakuja kukusomea kwa nini injili inayohubiriwa hii dunia ni ya uongo. Mwalimu wangu, nisaidie sasa mstari 10:19 Isaia hiyo 24:29.
Nao Isaia hiyo inasema hivi, dunia kuvunjika, imevunjika sana, dunia kupasuka, imepasuka sana, dunia kutikisika, imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, kama mlevi,
Na iseme dunia kuvunjika, dunia kupasuka, inapasuka sana, dunia kupiguzi, alafu dunia inalewalewa kama nani? Alafu
nayo inawayawaya kama machela,
nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, nayo haitainuka tena.
Hiyo ni unabii Mungu amesema. Saa hii wacha nikuambie, wakati watu wanaomba korona iondoke dunia, Mungu anacheka. Kwa nini asicheke? Maana watu wamefanya uasi mkubwa. Sodomu, mwalimu wangu nisaidie, 17 mstari wake wa 26 Luka. Unajua Sodomu Mungu aliitazama.
Luka, kitabu ni cha Luka,
Lutu, Sodomu na Gomora, angalia saa hii. Yaani tumepiga hatua ya ajabu. Unajua watu wanapenda injili ingine badia. Na hiyo injili niliwaambia sisi hatuna, watu wa Mungu hawana. Na mwalimu wangu nisaidie kwanza Isaya, kwanza tuende Isaya 30 mstari wa 9.
Luka
Ni kuonyesha ya kwamba hata watu walio makanisani saa hii wanataka kuhubiriwa injili nzuri nyororo ya kuwafanya wasikie wako nyumbani.
30 Isaia.
Hiyo injili na kuambia ni ya kupotosha watu na hawataurithi ufalme wa mbinguni. Mwalimu wangu, Isaya 39, 30 mstari wake wa 9. Je, watu wanataka wahubiriwe injili gani?
Kwa maana watu
Ati
hawa ni waasi,
watu hawa Biblia inasema ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
Ati watoto wasiotaka kusikia nini?
sheria ya Bwana,
Mwalimu wangu, watoto wasiotaka kusikia nini?
sheria ya Bwana.
Teremuka maandiko mwalimu.
Inaendelea inasema
Hiyo uweke kwa akili. Biblia imesema watoto hawa ni watoto waasi kwa sababu hawataki kuisikia nini?
ile kweli
Ile sheria ya nani?
ya Mungu.
Acha tuingie kwa sheria uone kama wewe uko ndani, na ni lazima watu wa Mungu wafundishwe, maana niliwaambia mnyama huyu ukipatikana kwa hii ibada, ndugu yangu, utaona moto. Mwalimu wangu soma.
Inasema hivi, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
Iseme. Wawaombea waonaji msione, na manabii, ati wanaambia manabii msitoe maneno.
msitoe mambo ya haki.
Soma.
Waambieni maneno laini,
Angalia, watu wanataka maneno laini.
hubirini maneno yadanganyayo.
Angalia, Biblia inasema wanataka kuhubiriwa Maneno laini, yaani akienda kanisani hataki kukasirika. Ndiyo maana unaona saa hii watu wanaoenda makanisani 90% hawajawahi ambiwa ukweli. Na nitaka niwaambie, wakati wa Elijah watu walikuwa wanahubiriwa, lakini uongo. Kulikuwa manabii wa uongo 800. Kwanza walikuwa 450. Yeremia anasema mimi peke yangu nimebaki nabii wa Mungu. Mwalimu wangu, nataka niulize swali.
Uliza.
Kama wakati wa Elijah manabii wa uongo walikuwa 450. Nabii Elijah, Biblia inasema ndiye peke yake alikuwa nabii wa Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Leo ni wangapi? Swali tu mtihani ninaweka. Leo ni wangapi manabii wa uongo?
Manabii wa uongo ni wengi sana.
14:4 Yeremia, mwalimu wangu, tunataka tunaanza kuwaona.
14:4.
Yeremia,
Yeremia 14
manabii wa uongo ndio wamejaa na watu wasijue. Soma mwalimu wangu.
14:4.
Ndio unaona watu wanaambiwa nimeota, nimeona, na watu wanaamini. Hawajawahi jua nabii wa uongo, maana wao walizoea kuambiwa, hawasomangi hata maandiko. Mwalimu wangu soma.
14:4 inasema hivi.
Kitabu kinaitwa Yeremia.
Inasema kwa sababu
Inasema Yeremia 14:14.
Yeremia 14:14 inasema hivi, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii watabiri uongo kwa jina langu mimi, mimi sikuwatuma, mimi sikuwatuma, mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala si kusema nao.
Haya, soma. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Ati alafu alafu
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo,
ati wanawapea manabii
maono ya uongo na uanguzi na neno la ubatili na
na nini
andaa ya mioyo yao
na andaa ya mioyo yao.
kabisa.
Sasa Mungu anasema hajawahi fanya nini? Hajawahi watuma. Watu wa Mungu, wacha nimwambie ya kwamba Yesu kama atakuja leo, watu si hawa, na unisikize vizuri, watu hawatapotea kwa sababu hawaendangi makanisani. Hapana, hiyo usiweke kwa akili. Lakini watu watapotea kwa sababu wanaendanga makanisani na wapewangwi ujumbe wa kweli, wanapewa ujumbe wa maono ya wachungaji. Na nikawaambia dunia hii kama kuna watu wamefanya uasi mkubwa, mbingu inapowapima ni watu ambao badala ya kumtazama Yesu wanatazama wanadamu. Mwalimu wangu nisaidie 17:5 Yeremia.
Naam.
Mungu anasema mtu yeyote anayetegemea mwanadamu katika mambo ya Mungu alaaniwe.
17:5.
Mwalimu wangu soma.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Bwana asema nini? Amelaaniwa mtu anayemtegemea nani?
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana
Alafu Biblia inasema alaaniwe mtu anayemwacha Mungu
na kumtegemea mwanadamu.
na kumtegemea mwanadamu. Sasa nikasema hivi, watu badala ya kujisomea Biblia wanatakanga wasomewe Biblia na mchungaji. Hiyo ndiyo shida inakula dunia, na unakuta ya kwamba watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Maana watu hawasomangi Biblia. Hata mchungaji akikosea, wewe utajua kwa njia ipi? Maana ulizoea kuambiwa na mchungaji. Mwalimu wangu, sasa nataka uone.
Naam.
Nataka uone. Mungu alitangaza hivi, na kuna ujumbe kuhusu wamama. Wamama, Biblia ile ukisomewa ile utalia. Unaona saa hii wamama wengi wanaenda makanisani na wako na ujumbe wa pekee waiko kwa hii Biblia, hawajawahi hubiriwa. Kwanza mwalimu wangu nisaidie, 12:7, kitabu kinaitwa Ayubu. Wamama, usikie Mungu vile anasema na uniambie, je, wewe umehubiriwa habari hii? Maana hata wanaume wako na ujumbe wao, lakini ujumbe wao wote tukiukusanya, hey, ni wa watu ambao wako na haja tu ya kuingia mbinguni.
Watu ambao wako na haja ya mbinguni ndio tu wanaweza kubali ujumbe huu, na watu wa Mungu, watu ambao si wa Mungu hawezi kubali ujumbe kama huu. Mwalimu wangu, nisaidie 8:91. Yohana kwanza.
Yohana.
Watu wa Mungu wanasikia sauti yake. Hivyo Yesu, Yohana
Haya, Yohana. Inasema hivi Yohana,
ni 8:47 ama ni 9:47, mwalimu wangu.
kitabu ni cha Yohana
Watu wa Mungu tu ndio wako na uwezo wa kuna watu wa Mungu na watu wa shetani. Unajua watu hawajui, ninasikianga watu wanasema watu wote ni wa Mungu. Hiyo ni maneno yako, lakini si ya Biblia. Kuna hii dunia iko na watoto wa Mungu na watu wa shetani. Watu hawajui. Wacha nikusomee. Mwalimu wangu 8:47. Jeremiah, Yohana.
8:47.
Inasemaje?
47. Yeye aliye Mungu,
Yeye aliye wa Mungu.
yeye aliye wa Mungu
Yeye aliye wa Mungu.
huyasikia maneno ya Mungu, huyasikia maneno ya Mungu.
Ati hujasikia maneno ya nani? Alafu hivyo ninyi
Hivyo nyinyi hamusikii kwa sababu
amusikii kwa sababu
nyinyi si wa Mungu.
kumbe mwalimu, rudia hiyo andiko, ni nzuri tu.
Inasema hivi, wasikilize.
Inasemaje?
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hivyo ninyi hamuyasikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu.
Hivyo ninyi, kwa nini si wa nani? Ukiona ujumbe tunaotoa hapa, kuna vikundi mbili. Kuna watu wanaosikia ujumbe wa kweli waupokee. Unajua ndio ninakuja saa hii uone utaukubali ama utaukataa. Tulikuja hapa tukafundisha ya kwamba sabato ya Jumapili Mungu haijui, na kama anajua Biblia ile ndio ingekuwa inasema.
Haijui.
Na nikasema hivi, ndugu zangu, sisi hatuja kuja na maneno ya kujipendekeza kwako, na hatuja kuja na maneno ya juu juu, na sisi peke yetu, hata mitume hawajawahi furahisha watu. Kwanza mitume walihubiri, watu wakakasirika sana, wakawachukua wakawaweka gerezani. 12:4 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 12:4.
Wacha tutoe ushahidi.
Tutoe.
Maana mwalimu, nataka tupitie katika nyanja ambazo si za kawaida. Haya, soma mwalimu wangu 12.
14. 14, 12.
Mitume walihubiri, watu wakakasirika sana, wakawachukua wakawaweka gerezani. Mwalimu wangu.
Matendo ya Mitume 14.
12, 4 ama sijui ama 3, soma.
14. Inasema hivi 12. Inasema hivi, alipokwisha kumkamata, alipokwisha kumkamata,
Ati ati alipokwisha kufanyaje? Kwani alikuwa ameimba nini? Alikuwa ameimba kuku.
hakuna, akamweka gerezani, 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 akamutia mikononi mwa vikosi vine vya askari,
Akamuweka wapi? Akamuweka wapi? Kwa nini? Mwanani? Angalia watumishi wa Mungu walihubiri, wakachukuliwa, wakawekwa gerezani.
askari waine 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 walimli.
Nini na askari wangapi? Unajua saa hii wewe nikuulize swali. Uliona lini wahubiri wanahubiri wanachukuliwa wanawekwa gerezani?
Hakuna. Ukihubiri uongo huna uadui na wanadamu.
Ukihubiri watu uongo, sasa nikikuja hapa niwaambie, utaenda mbinguni, mtaenda mbinguni, utanunua gari.
Mtaenda mbinguni nyinyi wote?
Wewe unafurahia, unafikiria utakasirika.
Hakuna.
Lakini nikitaja ibada ya Jumapili si ya Mungu,
Unakamatwa,
unafanywaje?
unakamatwa
Watu wanakasirika, na hivyo ndivyo walikasirikia hata mitume.
na wakamati neno la Mungu.
Hebu mwalimu nikuulize swali.
Niulize,
Nani huyu aliwekwa gerezani?
ni Paulo.
Haya, mwalimu wangu, chukua ni, unajua mifano tunaweza toa mingi tu.
Mifano ni mingi.
Mitume wa Yesu walihubiri kweli, watu wakakasirika kwa kuambiwa ukweli, maana ukweli unauma.
Ukweli.
Na sisi kama kuna kitu tunastahili kufuata ni neno la Mungu. Na Paulo akatuambia, mwalimu wangu, unajua ninashangaa.
Naam. Sana.
Ninashangaa. Ati ninafanyaje?
Unashangaa.
Ninashangaa. Maana watu saa hii, mwalimu wangu, maandiko imesema watu wa Mungu Walichukuliwa wakawekwa wapi?
Gerezani.
Wakawekwa gerezani. Na walipowekwa gerezani hawakuwekwa kwa sababu waliimba kitu cha mtu, walihubiria watu kweli, watu wakaumwa, wakafanyaje?
Wakakasirika wakawarusha gerezani.
Enda usome Mathayo 14 uone. Hata Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Enda usome Mathayo, uanzie Mathayo 14 mstari wake ni wa kwanza, uone.
Ukweli.
Ndio tukasema hivi, mwalimu wangu,